Bwana, mabosi wa klabu ya Simba Sport Club wamemrejesha kikosini Bernard Morrison, lakini wakimpa dakika 180 za mechi mbili zilizopo mbele yao ili kuona kama anapaswa kuendelea kubaki klabuni hapo licha ya kufahamu kila kitu juu ya kutakiwa na watani wao Yanga. Bwana, hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, hujachelewa. Hii ndo time ya kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa Morrison apewa mechi mbili tu Simba, na ni kwamba awali alipewa mechi tatu, lakini juzi usiku aliingizwa kipindi cha pili katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ruvu Shooting na alisaidia timu hiyo kupata mabao mawili wakati wekundu wakiweza kuwasasambua wafalme hao mafande hao kwa mabao 7-0. Winga huyo Mghana alitua Simba akitokea Yanga ambako alikuwa na vibweka vya aina yake alivyovihamishia hadi Simba mpaka kufikia kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu kabla ya kurejeshwa tena kikosini siku chache zilizopita. Nyota huyo alisimamishwa kutokana na makosa ya kujirudia rudia ya kutoroka kambini akidaiwa kuruka ukuta, lakini ameomba msamaha na kwa uongozi wake na kujumuishwa na wenzake juzi. Habari kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba zinasema kuwa baada ya kuomba radhi na kurejeshwa, ametakiwa kuonyesha uwezo wake ambao wanaoamini wao katika michezo mitatu mfululizo ikiwemo mechi ya juzi dhidi ya Ruvu Shooting. Mtoa taarifa huyo alisema, naamini na uwezo wake na ndiyo sababu iliyowafanya kumsajili, lakini endapo akishindwa kuonyesha uwezo anaujua atakuwa amejipa mkono wa kwaheri yeye mwenyewe. Bwana, lakini pia chanzo hicho kimeeleza kuwa mechi hizo tatu ni zote ambazo atapata nafasi ya kupangwa na kocha wao Pablo Franco. Anasema ikitokea hizo mechi tatu akaonyesha kitu tunachomjua sisi tutafikiria, lakini akishindwa kuonyesha hivyo tutaachana naye aende anakotaka yeye, hakuna shida kwa kuwa hakuna mchezaji aliyeandikiwa Simba milele. Sina la ziada bwana. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo na ndo mara ya kwanza kabisa, huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu, Talent Online TV. Nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante na kwaheri.